Improvement iko kubwa ukianzia ambao kipindi nimeanza na mpaka sasa hivi improvement iko kubwa kwa sababu kutokana na experience ambayo nimepata huko nilipoenda kucheza na nimerudi hapa pia experience ni kubwa, kwa hiyo improvement iko kubwa sana.
Mi nataka kujua umeanza na Simba tangu mwanzo wa msimu, lakini kuna mabadiliko ya makocha yamefanyika hapa. Kocha aliyepo hizi, kuna namna yoyote ile Simba ambayo mashabiki wanaiota, hata nyinyi wachezaji mnaiona kwa kile ambacho mnakifanya katika uwanja wa mazoezi na katika mechi?
Cha kwanza kila kocha aliyopita katika klabu ya Simba ana heshima yake ambayo aliweka katika ndani ya timu, na kila kocha amefanya kazi yake, lakini kushirikiana na kocha Beka sasa hivi ambaye yupo sasa hivi, naamini yale matarajio ya wana Simba wote ambao walikuwa wanatarajia timu yao iwe sehemu fulani, iwe na kiwango fulani, naamini improvement wameweza kuziona baadhi ya mechi ambazo tumezicheza, na tuombe afya tu na uzima, naamini kila kitu kitapoa, na ile Simba ambao wana mashabiki walikuwa wanaitamani iwepo ifike sehemu fulani, naamini itafika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Gap la pointi 5 na Dar es Salaam Young Africans.
Nzuri, japokuwa tulipoteza kwa alama moja, kwa pointi kwa goli moja, lakini performance ilikuwa nzuri, na pia nashukuru Mwenyezi Mungu pia mechi ambayo iliyoisha hapa juzi hii, mechi iliyoisha ni mechi ambayo kocha pia alikuwa tuliingia na mikakati ile mechi ya, kwa sababu ile mechi nilianzia bench lakini nikaja nikaingia sub, lakini performance pia nashukuru pia Mwenyezi Mungu ilikuwa kubwa na kupelekea nilipata goli, lakini ikawa sio risk. Lakini kwa mechi ni huwa zinakuwa ni ugumu, lakini pia ni wewe jinsi wewe mwenyewe mchezaji ambao unavyojiandaa na kujiweka tayari katika kucheza mchezo huo.
Sele, pia malengo yako kwa msimu huu, kwa maana kwamba kwenye malengo ya ufungaji bora mpaka sasa una magoli 4. Je, unavyoangalia hali ya ushindani kwenye washambuliaji wenzako wanapofunga, unajiona wapi msimu huu?
Ushindani ni mkubwa kwa sababu ukiangalia anaongoza goli ana goli 8, anafuatia kuna goli 6, kuna goli 5, goli 4 ndio ziko nyingi, goli 3, goli 2 pia ziko nyingi, lakini mechi bado ziko nyingi, na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mechi ambazo nitapata idadi ya kucheza na nihakikishe niweze kupata goli ili kufikia malengo. Aidha ni hata nisipokuwa mfungaji bora, kuna zile alama au kuna zile namba ambazo nitakuwa nizifikie.
Labda umeweka figa ngapi? Tu figa?
Yani nimeweka maximum katika wale wafungaji bora, yani at least katika ile tano bora au watu wanne, wale wa kwanza anaongoza labda goli labda 20, wa pili labda goli 18, wa tatu, katika hizo namba hizo aidha nisikosekane.
Pengine wewe Mligo, matarajio yako ya msimu ni yapi hasa ukiwa na klabu ya Simba Sport Club?
Kiukweli matarajio yangu mimi binafsi ni kuweza kufanya vizuri na timu ya Simba na kufanikisha malengo ya Simba, kuchukua ubingwa wa NBC, lakini pia kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho, CRDB.
CRDB.
Ya CRDB. Na kwa hiyo ndo malengo ambayo natamani kufanikisha na klabu yangu ya Simba, na naamini kwa jinsi ambavyo tunapambana, jinsi ambavyo tunajiandaa, basi tunaamini tutafanikisha inshallah.
Nini hasa siri ya mafanikio yako kwenye performance yako bora sana toka ujiunge na Simba Sport Club?
Nafikiri ni kujituma na kukubali kujifunza na kufanya vizuri, kusikiliza maelekezo ya benchi ya ufundi na kupambana zaidi. Nafikiri hiyo ndio siri.
Ilikuwa pressure kiasi gani kuvivaa viatu vya Zimbwe?
Sikuvaa viatu, mimi nilikuwa napambana mimi kama mimi. Ukisema ni kuvaa viatu nafikiri haijakaa sawa. Mimi nilikuwa napambana mimi kama mimi kuhakikisha napigania nafasi yangu kama Anthony Mligo, na tangu nimefika Simba nafikiri nilikuwa ni ngumu kwa sababu timu Simba ni timu kubwa, na mimi mwenyewe nilijaribu kuenda kuingia kwenye pressure ya Simba na kuweza kupambana, na namshukuru Mungu tumeanza vizuri na tumezidi kupambana, basi tunaendelea kupambana inshallah.
Mligo, wakati unatoka, wakati unaingia kwenye mchezo uliopita wa dabi, Kibabage ni kama alionekana anakwambia mwanangu kaza. Binafsi yale maneno yalikuwa na maana gani kwako na unamzungumziaje Kibabage nyota ambaye mnacheza naye nafasi moja?
Maneno alikuwa kwangu mimi alikuwa na yana umuhimu. Uliona kwamba aliniambia hivyo?
Yani
Ishara, ni kweli aliniambia kwamba mwanangu kaza na zimebaki dakika kadhaa, kwa hiyo kaendeleze pale ambapo nimeishia. Kwa hiyo kapambane na nakuamini, ndio maana ambayo ameniambia. Na ukisema nimzungumzie nitamzungumzia vizuri sababu ni mchezaji mzuri, anapambana na tunashirikiana sana ndani ya uwanja kuhakikisha tunapambania nembo ya timu. Kwa hiyo binafsi ni changamoto nzuri kwangu kwa sababu ni changamoto ambayo inanifanya nizidi kupambana zaidi na tunashirikiana vizuri alhamdulillah. Shukrani. Shukrani sana.